Na nyingine. Hebu wapigeni makofi kwa maokoto haya.
Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Leo kumetokea moja kati ya jambo ambalo pia limeushangaza umma kutokana na alipokuwa akihutubia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Baada ya kuhutubia pia aliweza kupenyeza kuhusiana na moja kati ya vijana ambao wameonyesha uzalendo mkubwa sana baada ya kufika wakiwa wamejichora, ukionyesha alama kwamba wao ni umoja wa vijana UVCCM wilaya ya Nyang'hwale. Ayo TV na Millard Ayo hatukuwa mbali sana, tukaamua kuwatafuta angalau kuweza kupiga nao story kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale mbele ya hadhara, ikiwemo waziri mkuu kuweza kuwakabidhi kiasi kadhaa cha pesa ambacho kimetolewa kwa vijana hao watatu kuweza kuwapa motisha zaidi na kuendelea kuhamasisha hasa hasa swala la uzalendo katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Baraka Makongo Fulgence. Tuzungumze na mmoja baada ya mwingine kutaka kufahamu kuhusiana na hili swala, wao wamelichukuliaje kama vijana na imewapa hamasa gani yanapokuwa yanatokea matamasha kama haya, labda pengine watakuwa wanajitokeza au ndo imeishia hapa. Tuanze na kijana mwenzangu hapa. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Yohana Mayuya Juma.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Yohana Mayuya Juma kutokea Bupamba.
Unatokea Bupamba.
Nasoma sekondari Msalala.
Na okay. Umejisikiaje labda pengine baada ya waziri mkuu kuweza kuwapa zawadi kiasi cha pesa ambacho amewapatia kwa siku ya leo?
Nimejisikia vizuri sana. Tena sana. Yaani hiyo ni mojawapo ya kutupa nguvu sisi vijana. Tuongeze matukio zaidi na zaidi kupita hapa tulipo tulivyojichora hivi.
Ilikuwaje labda pengine waziri mkuu akawa ametoa pesa taslimu kwenu nyinyi watu watatu? Mmefanya kitu gani kwa mtu ambaye hakuwepo ili aweze kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea?
Sisi tuaga tuna viongozi wetu. Sasa kiongozi wetu mmoja tuambia kwamba tujichore, wengine wakakataa kwamba wanajiaibisha, unaona. Na sisi tukasema basi sisi tuache tu tuaibike hivi hivyo, unaona. Ndio tukajichora sasa. Huo muda tulikuwa hatujui kwamba itatokea hiyo zawadi, unaona. Ndio waziri mkuu akatuita sasa pale. Sisi hatukujua kwamba tunaitiwa nani zawadi ile ya hela, unaona. Ila tukashtukia tunapewa hela, ila mimi nilifurahi sana.
Lengo la kujichora ilikuwa ni nini labda pengine?
Ni kumfurahisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Okay. Niko na kijana mwingine tena ambaye pia tunazungumza naye. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Bisa Kubwa John.
Wewe ni mkazi wa wapi na unajihusisha na nini?
Mimi ni mkazi wa Busengwa, najihusisha na UVCCM, nasoma Msalala Sekondari form 1.
Umejisikiaje labda pengine kupewa zawadi na Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Nimejisikia furaha maana ametuonyesha kwamba umoja, kwamba tuendeleze sanaa yetu, tunaweza tukafanikiwa zaidi.
Ilikuwaje labda pengine mkapewa hiyo nani zawadi pengine na waziri mkuu kwa mtu ambaye hajui kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutoka hapa katika viwanja vya Sabasaba?
Tulipewa kwa sababu alituona tulivyomotisha jinsi na jinsi tulivyokuwa vifua wazi, tukajichora hayo maandishi kwa wengine ambao walishindwa. Kwa hiyo alivyotuona sisi vile akavutiwa na sanaa yetu, ikabidi atuzawadie.
Hii imekuwa ni mwendelezo kwenu nyinyi, mmekuwa mkifanya kujichora hivi sanaa ama inakuwaje?
Imekuwa ni mwendelezo kwetu. Ametuonyesha kwamba inabidi tuendeleze sanaa yetu, tusiiache ifwe, tuiendeleze.
Nini ambacho labda pengine unapenda kuambia watazamaji ambao wanakutizama na wengine ambao wamefurahia pia kile ambacho mmepewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Mimi ninachotaka kuasa waendelee kunanili na wenyewe, utamaduni huu ni mzuri, unavutia kwa watu wengi, hata wanaoniangalia kwenye TV na wenyewe utawavutia, wataona na sisi tukifanya hivi tutafanikiwa kihivi. Kama tulivyofanikiwa sisi leo. Tulikuwa hatuna hilo wazo la kupewa zawadi.
Majina mwingine tuko na mtu mwingine pia ambaye pia tuko naye. Majina yako unafahamika kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Amos Lucas Jonathan, ni mkazi wa Bupamba.
Nani ambaye labda pengine aliwachola kuhusiana na hiki chote?
Ni hamasa wetu wa vijana
Anafahamika kwa majina gani?
Joel.
Aliwaambia kuchora labda pengine anamaanisha kitu gani?
Tuambie sisi hatuchore, ila tukienda mle kwenye ukumbi tukafurahishe watu na tuhamasishe watu wazidi kuwa na umoja hivyo washirikiane.
Okay. Unamwambia nini labda pengine waziri mkuu kwa kile ambacho amewafanyia kwa siku ya leo, na mlikuwa mtarajii kwamba mnaweza mkapata zawadi yoyote kutoka kwake?
Kwa mimi hapo namshukuru tu waziri mkuu, asante sana kwa kutupa zawadi hiyo, na Mungu amsaidie azidi kuendeleza uongozi wake vizuri.
Kuna matarajio yoyote labda pengine ya kuendeleza sanaa yenu hii ambayo mnaifanya?
Ndio matarajio yapo, tutaendeleza sanaa yetu hivi hivi tulivyoanza mpaka pale tutakapoishia.